Hello food lovers, tupike mishkaki pamoja. Katakata nyama vipande utakavyopendelea na kisha tunaenda kuweka garam masala, nimeweka kijiko kimoja. Alafu tunaenda kuongezea BBQ masala kwa ajili ya nyama choma kijiko kimoja. Vinegar nimeweka kijiko kimoja cha chakula, mafuta ya kupikia pia kijiko kimoja cha chakula, na kisha naenda kuweka oyster sauce nzuri kabisa kutoka Mama Sita's. Kama unapendelea soy sauce basi hakikisha unatumia oyster sauce, utaipenda zaidi. Ina ladha nzuri zaidi, lakini pia inaleta muonekano mzuri kwenye nyama zetu. Alafu tunaweka chumvi kiasi na kisha tunaweka paste ya kupikia. Kama huna utaweka kitunguu saumu, tangawizi pamoja na giligiliani. Changanya vizuri ili viungo viwe vimeshikia vizuri kwenye nyama vipande vyote, na kisha utafunikia na kuacha kwa masaa 4 mpaka masaa 6 nyama iweze kukolea vizuri na viungo. Ndani ya muda huo tunaenda kuloweka vijiti vya kuchomea nyama kwa dakika 10 ili visiungue wakati wa kuoka au wakati wa kuchoma, na kisha tutapanga nyama zetu pamoja na kitunguu maji, hoho pamoja na carrot. Nimeoka mishkaki yangu kwa kutumia air fryer, lakini pia unaweza kutumia oven, majiko ya mkaa au hata majiko ya barbecue kwa kuchoma na mkaa kawaida, na unapata mishkaki yako ikiwa mizuri na mitamu kabisa. Kama utaoka kwa oven au air fryer, utaoka kwa dakika 60 kwa moto wa 200. Kila baada ya dakika 20 geuza na kupakaza mafuta ili mishkaki yako itoke ikiwa na rangi ya kung'aa kama hivi ambavyo inaonekana.